Nimeona nizungumze kidogo tu hapa alafu nichomoke. Nataka nizungumze kuhusiana na kitabu hiki. Hiki kitabu kina vitabu ndani yake 66. Unaposikia neno Biblia, na Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani vitabu vimekusanywa kwa pamoja. Biblia. Sasa hii Biblia hii, tafsiri hii ya Biblia ina vitabu 66. Lakini kuna Biblia nyingine ina vitabu 72. Inategemea ni aina gani ya Biblia, lakini ni mkusanyiko wa vitabu. Kitabu hiki ni kitabu cha ajabu sana. Na kama wewe ambaye ni Mkristo ungekuwa unasikiliza kila ambacho watumishi wa Mungu wanazungumza mara kwa mara, ungeweka bidii kuwa na kitabu hiki. Kuna Wakristo wengi hawana Biblia. Unapokuwa na kitabu hiki, manake una maktaba ya vitabu 66 au vitabu 72. Maktaba vitabu 66. Hiki kitabu kinakusaidia sana wewe, kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kimefurika hekima za Mwenyezi Mungu. Hekima, divine wisdom, God's kind of wisdom, ambayo hiyo ukiipata hata ongea yako inakuwa tofauti. Unapozungumza na watu unakuwa tofauti, ongea yako. Unavyofanya mambo yako yanakuwa tofauti. Unavyoangalia wanadamu wengine inakuwa tofauti. Unavyowatendea wanadamu inakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Kitabu kina God's wisdom. Kuna God's wisdom na kuna God's compassion, God's faith. Yaani kila kitu cha Mungu kimefichwa humu ndani. Mungu ameficha kila kitu humu ndani. Unasikia bwana? Humu ndani kaficha kila kitu. Ndio sababu kitabu hiki ukikisoma, na sasa niongee na nyie pengine viongozi, ukisoma hiki kitabu kinakusaidia kuwa na wisdom ambayo haipatikani katika jinsi ya kawaida. Unapokuta kiongozi anafanya mambo ambayo yanakuwa tofauti kabisa na kawaida, ni kwa sababu ameathirika na kirusi cha hekima ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri umesikia kile Kiswahili. Naam. Kwa hiyo huyo kiongozi anakuwa ameathirika na kirusi cha hekima ya Mwenyezi Mungu. Sasa unakuta siku za leo, unakuta viongozi wanakuwa na hali ya ajabu sana, kutokujali watu, unabaraguza watu. Hekima ya Mungu na huruma ya Mungu vinapokuwa ndani ya mtu, vinamfanya anapofanya mambo yake yanakuwa na umungu Mungu ndani yake. Ule umungu Mungu ndani ya mtu unapokosekana, then kuna tatizo kubwa sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maneno haya ya Mwenyezi Mungu yamechuruzika ndani yake, yani yameingia na kushuka na kuondoka. Huwezi ukawa na hekima ya Mungu bila kusoma kitabu hiki. Hiki kitabu kimesitiri hekima za Mwenyezi Mungu. Kitabu hiki ukikisoma kinakupatia kanuni unazozihitaji za maisha katika dunia hii. Na hata wanadamu wanapokuangalia kwa jinsi unavyoenenda na kutenda, ninyi ambao mna nafasi za kutendea watu, unavyoenenda na kutenda, wanavyokuangalia wanaona hii kitu, huyu mtu ni tofauti. Sasa katika hii dunia huwezi ukamjua mtu mpaka kwanza umempatia vitu viwili, kimoja katika hivi viwili. Akipata huyo mtu hivi vitu au akapata vyote viwili, ndipo utajua moyo wa huyo mwanadamu ukoje. Unaweza ukamwona mwanadamu ni mnyenyekevu sana, mwanadamu ni mpole, mwanadamu ni muungwana, ni kwa sababu vitu hivi viwili au kimoja katika hivi viwili amepungukiwa au hanavyo kabisa. Na kwa hiyo moyo wa mwanadamu una tabia ya kudanganya. Mwenyezi Mungu anasema moyo wa mwanadamu, anasema ni mdanganyifu kuliko vyote, alafu anasema tena una ugonjwa wa kufisha. Yaani moyo una ugonjwa wa kuua, lakini umejificha. Na kwa hiyo moyo wa mtu sio rahisi kuufahamu. Unaweza kuona mtu anatabasamu, mtu anakuchekea chekea ukafikiri ni mtu mwema, kumbe sio. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo akivipata mtu, aidha viwili hivyo au kimoja katika viwili hivyo, then unaujua moyo wa mtu huyo jinsi ulivyo. Kitu cha kwanza niseme ni madaraka. Mtu ukishampatia madaraka ndio utajua moyo wake ulivyo. Au mtu akipata pesa, mtu akipata mali, Ndio unajua moyo wa mtu huyo jinsi ulivyo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba madaraka na mali au madaraka na pesa ni kama hamira, hamira ambayo kazi yake ni kuumua. Chochote ambacho hamira inakutana nacho huwa inakiumua. Na kwa hiyo hamira hii ya madaraka na pesa inapokutana na moyo wenye ukatili, then ukatili wa mtu yule unaumuliwa na mtu anakuwa mkatili sana. Hamira hii ya madaraka na pesa, madaraka na mali inapokutana na moyo wa mtu mwenye udikteta, udikteta ule unaumuliwa. Hamira hii ya madaraka na mali inapokutana na mtu mwenye moyo wa upendo, moyo wa uaminifu, moyo wa upole, then unakuta mtu yule vitu hivyo vinaumuliwa na vinakuwa na ladha nzuri kwa wanadamu. Nani anapenda mtu dikteta? Nani anapenda mtu mkatili? Nani anapenda mtu ambaye kila wakati ni majigambo? Nani anapenda mtu ambaye yeye kila wakati ni kujiinua tu, kujiona bora kuliko watu wengine? Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kila mtu amhesabu mwingine kwamba yeye ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa hiyo haiwezekani, haiwezekani kabisa kama katika moyo wa mtu huyo umeingiliwa na hamira ya madaraka na mali, wakati yeye ni mkatili, alafu akawa ni mtu mpole, mtu mwema. Haiwezekani, haitawezekana. Ndio sababu sio rahisi mwanadamu kujificha akishapata madaraka, akishapata mali. Hapo nataka nikwambie mwanadamu utamjua. Nataka niondoke saa hii nikuache pale ulipo ukitafakari. Wewe ukoje pale ulipo? Ukoje? Ukoje ulipo? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaonyesha vidole kwa watu wengine kwamba wale watu wakatili, wale wa hivi na hivi na hivi, wanajidai sana hivi na hivi, kwa sababu pale ulipo hauna kitu. Lakini je, ukipata madaraka walionayo, wewe utakuwaje? Je, ukipata mali walizonazo, wewe utakuwaje? Kinywa chako kitazungumza nini? Kwa sababu siku zote kinywa huzungumza kile ambacho kimo ndani ya moyo. Nawaambia watu si mara moja, si mara mbili, ya kwamba kinywa ni mlango wa moyo. Tena Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mtu hunena yaliyojaza moyo wake. Haiwezekani ukaongea ukatili wakati ndani ya moyo wewe ni mtu mwema. Haiwezekani ukaongea wema wakati ndani wewe ni mkatili. Kilichojaa katika moyo lazima kitoke. Nami nasema hivi, si kila kinachokuja katika mawazo yako lazima ukiseme. Kuna vingine havifai. Ndio sababu ukivizungumza tunashangaa, tunasema, he, kasemaje yule? Kwa sababu gani? Kwa heshima ulionayo hutakikani kuzungumza maneno fulani fulani, hata kama kuna wengine wakiyazungumza wanapongezwa, lakini wewe kwa sababu ya heshima ambayo Mwenyezi Mungu amekuchunuku, ukizungumza unachafua hali ya hewa. Nasema kitu gani? Si kila kinachokuja katika akili yako, katika mawazo yako, katika fikra zako lazima ukiseme. Ifike wakati uwe na tabia ya kwamba unapata wazo, alafu kwanza unalipa nini? Unalipa vipimo, unalipima, unalifanyia utafiti kabla hujaliachilia. Sasa hiyo huwezi ukafanya mpaka umekutana na God's kind of wisdom ambayo Mungu ameificha kwenye kitabu hiki. Nikuachie na nikupe shauku, nikupe na hamu ya kutamani kujifunza kitabu hiki. Kila inapoitwa leo, soma walau mstari mmoja, tafakari mstari, utakusaidia sana katika maisha yako. Naitwa Mzee Fuma Chokisangu kama wewe, kukuweka sawa kona A, B, C, D na kona nyingine mbalimbali, ili ukitokezea ukizungumza watu wanasikia raha, wanatamani waendelee kuzungumza, lakini kumbe ndio unavyoondoka hivyo. Niandikie basi kama unasikia raha. Kumbuka kitu kimoja ya kwamba si kila kinachokuja katika kichwa lazima kifyatukie katika mdomo. Bishop Mpemba hapa. Agaya.